Nyumbani, alitubariki sana, alizunguka misioni yetu akawa baraka kwetu. Lakini nataka kusema nini? Alikuwa hapajui, lakini alipafika. Sababu gani? Sababu gani? Merci beaucoup. Aliongozwa, nilimuongoza, nisingemuongoza hangepafika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu hapa nataka tugusie tena hii inasema faida ya Mkristo kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Kuna faida kwa Mkristo ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Sababu gani tunaombwa kuongozwa na Roho Mtakatifu? Mkumbuke ya kwamba kwenye tunaenda mbinguni hakuna mwenye aliwahi kufika kule, hakuna mwenye anapajua, lakini huyu Roho ni Mungu anapajua yeye. Ndio sababu tukiongozwa naye tutafika, ipande ishuke. Haleluya, haleluya. Ingine tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu sababu makanisa mengi leo wanafundisha, wanasema kwa lugha, wanatabiri, lakini ukiingia ndani wengi ni wamwizi. Anasema lugha lakini anaiba tena. Wengine ni walevi wa kuenea, anaimba, anafundisha, lakini ni mwizi. Ni wazinifu, walifanya kuwa kazi. Tulipita fasi juzi, mtu akaniambia akasema ile ni nganda, lakini ni nganda ya watu wanajiheshimia wa Kristo. Huko mnacheka lakini haiko vitu vya kucheka. Nikamuuliza, unasema nini? Asema njoo wapasteri na waimbaji wanaendaga pale sababu wanajiheshimisha. Asema kama ni vile vitu vilishafika mbali. Watu wengi leo papa, ingine ukihubiri, ukiimba, ukifanya kazi ya Mungu, hauko mukabila yake, hatasikia. Njoo kunaanzaga vitu vya kritiki. Sasa unajiuliza, hao watu ambao wanasema kwa lugha, kwa nini wako na hii vilisi ya ukabila? Wengine wanasema vya roho na wanavifundisha, lakini ukiingia jinsi wanaishi, hawaishi vile ambavyo wanasema. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie mapendo. Ndio sababu siku ya leo kama unabarikiwa mbele ya Bwana, akutendee kitu kikubwa na wewe akugeuze ili ufanane na vyenye unasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kukubali